Amina. Haleluya. Nitaleta neno fupi fupi au ni kama ni fupi kwamba sio fupi kivile, ila ni neno ambalo Roho wa Mungu alikuwa nadhani, lakini nadhani Roho wa Mungu, sidhani kama ni akili zangu mwenyewe, alikuwa ananifunulia jinsi ya unaweza ukatumia maandiko tukasaidia hata watoto wetu tunaowalea na sisi wenyewe, ikatusaidia tukawa tuna mazoea na ratiba ya kusoma maandiko na tunatumia maandiko yale kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya maombi. Na njia aliyonipatia akawa anasema kwa wamama, kwa watoto wetu, manake ratiba zimeanza, watoto wamefungua shule, tukiwaambia watoto wetu watumie hii tarehe ya kalenda ya kawaida tulio nayo. Kwa mfano leo ni tarehe 28. Tarehe 28 tunakuwa tunawaambia watoto, na we mwenyewe pia kama hauna ratiba tayari, unawaambia usome Zaburi 28 na Mithali 28 kuanzia, na watumie katika maombi. Na kwa hiyo nitatoa kwa mfano ili mtu aweze kufuatilia, kwa sababu kuna wengi pia wanakuja wakiwa na maswali, wakiwa na mahitaji, wameokoka sio muda mrefu, wanaona hili ni eneo muhimu, wanatakiwa Mungu awasaidie waimarishe. Kwa hiyo mimi nimekuwa nalifuatilia kwa muda, nimeona limenisaidia kwa kiwango kimoja na kingine, nikasema kuna mtu inawezekana litamsaidia pia. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Zaburi 28, alafu utaona jinsi ambavyo tunaweza tukaitumia kwa kufanyia maombi. Tena hii inasaidia kwa wale wengine wanasema mimi siwezi kuomba muda mrefu, labda hajaokoka muda mrefu, inabidi Mungu amjenge katika eneo hili. Nitasoma katika jina la Bwana. Inasema hivi: E Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana nao washukao shimoni, ikiwa umeninyamalia. Hapo unaweza ukaomba ukasema, Bwana Mungu, ninaomba unisikie ninapokuita. Naomba nisije nikafanana na wale washukao shimoni. Unachoona ndani yangu kitanisababisha nikae kwenye kundi hilo. Mungu, naomba unioneshe, unionye mapema, nikalitubu na kuliacha katika jina la Yesu. Mstari wa pili unasema, uisikie sauti ya dua yangu nikuombapo, nikipainulia patakatifu pako mikono yangu. Usinikokote pamoja na wasio haki, wala pamoja na watenda maovu, wawaambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao mna madhara. E Mungu, ukiona chochote katika moyo wangu kwamba nina tabia ya kuongea lakini moyoni mwangu sina amani, moyoni mwangu sina mema, Mungu natubu katika wakati nimeongea kwa jinsi hiyo, kwa wakati ambapo nimekuwa na mawazo ya jinsi hiyo. Usinihesabie katika wale waovu, unisamee. Usinikokote pamoja na wasio haki. Naomba ukanisaidie. Saidia watu wa nyumbani kwetu katika jina la Yesu. Mstari wa 4 unasema, uwape sawasawa na vitendo vyao, na kwa kadri ya ubaya wa kufanya kwao, uwape sawasawa na kazi ya mikono yao, uwalipe stahili zao. E Mungu, naomba usituhesabie katika hao wenye matendo mabaya ambao wanaenda kulipwa sawasawa na vitendo vyao. Katika vitendo ambavyo unaona Mungu havikupendezi, unaona havikubariki, Bwana tuonye navyo, tuepushe navyo, tuvikatae, tuvichukie, tuvidharau, tuviogope katika jina la Yesu. Tunaomba neema hiyo Bwana. Na hawa waliofungwa kwenye vitendo hivi Mungu, tunaomba wafungue, tunaomba wasaidie, hasa wale ambao wanajua kwamba wameokoka au katika njia sahihi, lakini kuna mahali wanatakiwa watengeneze. Mstari wa 5 unasema, maana hawazifahamu kazi za Bwana, wala matendo ya mikono yake, atawavunja wala hata wajenga. E Mungu, ninaomba wakati ambapo tumekuwa tuzifahamu vizuri kazi zako wala matendo ya mikono yako, tunaomba utusamee, usituvunje na ukaacha kutujenga. Tunaomba ututengeneze Utujenge, utuimarishe, utufundishe, utuumbe upya sawa sawa na mapenzi yako. Mstari wa 6. Samahani, mstari wa 6. Na ahimidiwe Bwana, maana ameisikia sauti ya dua yangu. Bwana ni nguvu yangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumainia. E Bwana, tunakutumainia wewe, kwa maana wewe ni mwema na ni mwaminifu, tena ni mwenye njia za ajabu, mwenye nguvu za ajabu na mwenye rehema za ajabu. Tunaomba tuhurumie, usikie maombi yetu tunapokuomba. Haleluya. Taendelea mstari wa 7 unasema, nami nimesaidiwa, basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Bwana, tunakushukuru kwa mema uliotutendea, hata pumzi ya uzima tulionayo ni kutoka kwako. Tunakushukuru na tutakusifu na kushangilia kwa wimbo. Asante kwa rehema zako. Mstari wa 8 unasema, Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu kwa masihi wake. Uwaokoe watu wako, uubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. Bwana, tunaomba uendelee kuwa nguvu yetu, uendelee kuwa ngao yetu, uendelee kuwa ngome ya wokovu wetu. Tunaomba Bwana ukatubebe, ukatuhifadhi, ukatubariki na ubariki urithi wetu Mungu. Haleluya. Tuchunguze na utuchukue milele. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mfano ambavyo unaweza ukatumia. Nadhani naamini Roho Mtakatifu ndio alikuwa ananielekeza, kwa sababu sijawahi kutumia mithali na Zaburi kwa njia hiyo katika maombi. Na ilikuwa inanisaidia pia lile somo linaingia ndani yangu vizuri, kile ninachokisoma. Sasa Mithali ya 28 ni ndefu kidogo, nitaisoma alafu nitatoa mfano jinsi ambavyo tunaweza tukaitumia na watoto wetu katika kufanya maombi. Itawasaidia hasa wale ambao wadogo wanakulia bado wokovu. Nitasoma katika jina la Bwana. Inasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Bwana, tunaomba utusaidie tukahesabiwe katika haki, ili tukawe jasiri kama simba. Tusiwe wale ambao tunakimbia tusipofuatiwa na watu kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya kupungukiwa na imani. Mstari wa pili unasema, kwa sababu ya maasi ya nchi wakuu wake huwa wengi, bali kwa wenye ufahamu na maarifa hali ya nchi hudumishwa. Baba, tunakuomba katika nchi zetu tulikotoka na tunakoishi, tuongezee fahamu, tuongezee hofu ya Mungu. Punguza Baba maasi, epusha maasi, shusha chini maasi, Mungu wa mbinguni. Haleluya. Wakuu wetu wasihusike na maasi, samehe maasi ambayo wanahusika. Wakuu wetu na viongozi wetu katika maeneo mbalimbali. Bwana samehe, kwa sababu kwa wao kushiriki vile wanaikabidhi nchi katika maovu. Tena ngoja nielezee zaidi mstari wa pili. Kuna wakati nilikuwa tu nina tafakari neno la Mungu na nikapata kuelewa kwamba tusichukulie wepesi. Wengi wetu tunajua viongozi wa nchi yetu, baadhi yao wanashiriki mambo ambayo sio ya kimungu, mambo ya giza. Sisi ni kusimama na kutubu kwa niaba yao. Kuna tena ndugu zetu tunajua wanashiriki mambo ya giza. Tutubu kwa niaba yao, tujitenganishe na maovu hayo, tufute yale mabaya wanayoyafanya. Kwa sababu hasa kwa ndugu, kwa njia ambayo tunaita nini, njia ambayo sio ya moja kwa moja, wanatuungamanisha na sisi. Kuna wakati nadhani Roho wa Mungu alikuwa ananisaidia kuelewa. Ndugu yako wa damu akienda kwa mganga wa kienyeji akafanya matambiko pale, baba mchungaji anaweza kunirekebisha kama ninakosea. Akafanya matambiko pale, kuna matambiko mengine anaongea kwa lugha inayoeleweka, matambiko mengine kwa lugha ya kipepo ambayo haieleweki. Kuna wakati anatuunganisha na sisi, anajaribu, anaweza asifanikiwe kama unaishi vizuri na Bwana Yesu. Mara nyingi hatafanikiwa, lakini anajaribu kutuunganisha sisi na uzao wetu na zile madhabahu na yale matambiko wanayoyafanya. Hii ndio maana ni muhimu mpendwa yoyote yule anayejiita yeye ni Mkristo, anategemea kwenda mbinguni, hasa anayesema amempokea Yesu Kristo. Kuomba ni sawasawa na kupumua, ni sawasawa na pumzi. Kuomba na kusoma neno ni sawasawa na pumzi. Ndio maana unaona tunakuja na mbinu mbalimbali ya jinsi ya kuficha maandiko. Amesemaje? Bwana atusaidie tulifiche neno lake ndani yetu, tusilitende dhambi, tusimtende dhambi. Na ili wakati atakaporudi, kila mwanadamu anasubiri, huwa anasema kila mwanadamu anasubiri vitu viwili. Aidha unyakuo utokee sekunde yoyote, au Mungu aseme wakati wako duniani umeisha. Saa hizi unatakiwa utoke duniani kwa mauti. Wakati wowote tunatakiwa asikute kwamba oh, mimi nilikuwa busy sikusoma neno la Mungu siku tatu. Sikusoma neno la Mungu zaidi ya masaa 24. Leo niliamka nikawa busy sikusoma neno la Mungu. Ndio maana tunaishi katika toba na utakaso. Ndio maana tunatumia mbinu zingine mbalimbali. Umeshindwa kusoma Biblia kwa kuangalia, waambie hata watoto wako. Umeshindwa kusoma Biblia asubuhi, sikiliza maandiko huko uliko. Kama ana njia, kama hana njia, akitoka tu shule, ni kutubu huko aliko, ni kutubu na kutengeneza na Mungu. Ninapenda sana baba yetu wa kiroho huku. Alikuwa anatuelezea jinsi ambavyo alilea watoto wake vizuri kuanzia wadogo. Walikuwa wanajua wakiamka asubuhi, ndio yeye alikuwa ni mwanajeshi. Inasaidia kidogo mtu akiwa na wanajeshi ndani yake, inasaidia kuweka watoto pia sawa. Sio kwa ukali tu, ila watoto wanakuwa ratiba yao na mpangilio. Walikuwa wanajua watoto hata kama yeye amesafiri, wakiamka asubuhi kuna maombi ya asubuhi na neno, yani kuna ibada ya asubuhi, hata kama ni ya muda mfupi kiasi gani, wanafanya ibada. Na nikaona kumbe ndio maana niliona mjukuu wake wakati ana miaka 2 hajajua kuongea. Yule mtoto alikuwa hana shida eti ya kutulia kanisani. Alikuwa anashiriki ibada kama watu wazima. Wakienda mbele kwaya, na yeye anataka awepo na anataka apewe mic. Ikifika na anaimba. Anaimba tuelewe anachokiimba, lakini anaimba. Ikifika saa ya shuhuda anataka mic. Anataka na yeye atoe shuhuda. Na nikamuona hii, tumeenda juzi mwisho wa mwezi wa 7, tulikuwa tunajimimina mbele za Bwana Ijumaa ya ile wiki. Tulifanya maombi ya muda kujimimina mbele za Bwana madhabahuni. Yeye nadhani yeye na mtoto mwenzie kaka yake mdogo walikuwa wanaomba wajazwe Roho Mtakatifu. Kila mtu aliomba alichokuwa anahitaji kuomba. Nilishangaa na niliguswa, nikamshukuru Bwana. Mwisho wa ibada ile ya maombi, ilikuwa ni usiku kwa kweli, ni usiku inakaribia, ni usiku sana. Yule alikuwa nikaona analia, anatoa machozi, analia. Wakamuuliza ni nini? Wakasema mimi naomba atokee mtu akubali kubaki na mimi kanisani kwa sababu bado sijajazwa, nataka niendelee kuomba. Ni mtoto hajafika hata miaka, ukimwona hata kwenye video tunazo share ibada zao, nadhani hajafika hata miaka 13, sidhani kama amefika, labda 12 hapo. Haleluya. Kwa hiyo hiki tunachoshiriki sio kwamba tunapoteza muda, na tunamshukuru Mungu. Kuna wale wanaokuja inbox wakiona kwenye message zetu, watu tunajaribu kuambia wanaohitaji ratiba au njia ya kuwapa moyo ya kusoma Biblia, tunawapa ratiba, wanaenda taratibu kwa muda wao. Na pia tunawaambia pamoja na hii njia ambayo naamini ni Mungu amenifunulia hivi karibuni ya kutumia ZABURI na MITHALI inayoenda na kalenda. Ina maana ukifika tarehe 30 ikaanza tena tarehe 1, wewe unaendelea ya 31, 32, unaenda hivyo mpaka utakapomaliza. Na pamoja na hivi MITHALI na ZABURI, unakuwa una ratiba fulani unaifuatilia huku Agano Jipya. Unafuatilia kama ni somo unafuatilia, au kama unafuata ratiba ile ambayo huwa tunatumia watu, vile itakubariki, mradi kwa siku isipite hujasoma neno. Ngoja niendelee, nisichukue muda mwingi sana. Nitasoma hata mistari miwili miwili. Haleluya. Mtu mhitaji awaonaye maskini ni kama mvua ya dhoruba isiyosaza chakula. Wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao. Bwana, tunaomba tuwe katika wale wanaowaona maskini.
Tukawe kama mvua isiyo saza chakula. Haleluya. Tusaidie tusiwe katika waiachao sheria ambao huwasifu waovu. Bali tuwe wale ambao tunahesabiwa haki. Haleluya. Mstari wa 5, watu wabaya, haleluya, hawaelewi na hukumu, bali wamtafutao Bwana huelewa na yote.
Amina.
Baba, tusaidie tuwe katika wale wakutafutao tukaelewe yote, tusiwe watu wabaya ambao hatuelewi na hukumu. Mstari wa 6, afadhali maskini aendaye katika unyofu wake kuliko mpotofu wa njia angawa ni tajiri. Bwana, tunaomba tusiwe wale matajiri ambao ni wapotofu. Hata kidogo unachotupatia kama ni kidogo cha kiasi kinatutosha, tuna ziada kidogo, tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu. Ni afadhali kuwa maskini tuende katika njia ya unyofu wako. Kwenye Biblia tuliona Mungu alisema tajiri ni mgumu kuingia mbinguni sawasawa na nini? Ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Mungu hakusema kwamba kuwa maskini ni kuwa tajiri ni dhambi au kuwa maskini ni dhambi, bali mtu ambaye anatawaliwa na mali, mtu ambaye anaofanya mali ni Mungu wake, mtu anaona safari yake ya mbinguni, safari yake na Yesu haina thamani kulingana na mali. Hapo ndipo ninapoelewa maandiko. Roho Mtakatifu ataweza kutufundisha zaidi kama ni tofauti. Mstari wa 7, yeye aishikaye sheria ni mwana mwenye hekima, bali aliye rafiki na walafi humwaibisha babaye. Yeye azishindaye mali yake kwa riba na faida. Samahani, tarudia mstari wa 8. Samahani Bwana Yesu hapo. Unisamee. Yeye azidishaye mali yake kwa riba na faida humkusanyia mtu amhurumiaye maskini. Haleluya. Mungu, tusihesabiwe laana. Yaani mtu kwamba unakusanyia mali wale ambao wanahurumia maskini. Na maana ninajua kabisa ni changamoto kwa wale wanaofanya biashara ambayo ni ya riba. Ni biashara ya mimi naiona binafsi, kwa mimi binafsi ni hatari, kwa sababu Mungu akuonyeshe sasa ni kiasi gani umezidi, ni kiasi gani kinafaa. Kuna biashara zingine inabidi Roho Mtakatifu amuongoze mtu. Kwa hiyo tunaomba tu Mungu atuelekeze vizuri jinsi ambavyo tunapata kipato, tusihesabiwe wale ambao hawana haki. Na hapa nitaongezea, nilikuwa namwambia mwanangu mmoja wa kiroho sio muda mrefu, nikamwambia mwanangu, usipotoa fungu la 10 wewe ni mwizi. Usipotoa fungu la 10, mtu asiyetoa fungu la 10 ni sawasawa na mtu anayeiba kanisani, madhabahuni. Na nikamwambia mwanangu, nikamwambia usishangae changamoto zinazokupata za maisha, kwa sababu unapata adhabu unayostahili ya kuiba cha 10 cha Yesu. Pale unapoelekezwa utoe cha 10, unatoa kwa kanisa, mchungaji wako ambaye anakulisha kiroho ndio unatoa, au pale ambapo Mungu atakuelekeza, kwa sababu siku ya mwisho kila mtu atajibu kivyake. Ila usikubali eti ukadhania shetani anadanganya watu sana. Anasema bili ziko nyingi, kuna renti, sijui kuna nini, sijui kuna nini. Ati mtu ashindwe kuishi katika 9 ya 10 ya kipato, adhanie kile kimoja cha 10 akikiunganisha na katika matumizi yake kitamsaidia unafuu. Anajichimbia shimo la umasikini, la ufukara, la laana, sio tu yeye tu, yeye na uzao wake. Nimeona hiyo kwa mfano hai kabisa. Nimeona na nimeona ambao hawachezi na fungu la 10, Mungu anawahurumia. Na fungu la 10 sio kwa ajili ya kukulinda kipesa tu. Fungu la 10 linakulinda afya, kila nyanja ya maisha yako, mahusiano, usalama wako wa kimwili, inakulinda, linakulinda, linakulinda. Taendelea. Haleluya. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Hiyo inaelezeka. Kila mtu awapotezaye wenye haki katika njia mbaya ataanguka katika rima lake wenyewe.
Kwa wale ambao wameingia muda umeenda, nilikuwa nawaelezea wapendwa wetu jinsi ambavyo Roho wa Mungu alikuwa ananielekeza kwamba ninaweza nikawaambia kina mama wenzangu, wazazi wenzangu na sisi wenyewe pia jinsi ambavyo tunaweza tukatumia ZABURI na MITHALI kulingana na tarehe kwenye ratiba, tukazitumia katika maombi huku tunazisoma. Yaani Roho wa Mungu anaziweka ndani zaidi. Yaani neno linakuwa linazama vizuri. Hata ukitafakari, na tena mimi napenda baadaye ninaweza nikarudia. Kama leo ni tarehe 28, nimeamka asubuhi nimesoma ZABURI ya 28 na MITHALI ya 28. Nitapenda jioni tena nirudie huku nikiongezeka na masomo mengine ambayo nimekuwa nimesoma siku ya leo. Tukifundisha watoto wetu hivi, watakuwa na neno ndani yao la kuwasaidia. Amina. Haleluya.
Amina, amina.
Amina. Mstari wa 11, nitasoma kwa haraka niokoe muda. Mtu tajiri ana hekima machoni pake mwenyewe, bali maskini mwenye ufahamu humchunguza sana. 12. Wenye haki washindapo uko utukufu mwingi, bali waovu waondokapo watu hujificha. 13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mwanadamu mwenye kicho ya heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. 15. Kama simba angurumaye na dubu mwenye njaa, ndivyo alivyo mtu mbaya awatawalaye maskini. 16. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake. Haleluya. Aliyelemewa na damu ya mtu atalikimbilia shimo, wala mtu asimzuie. 18. Aendaye kwa unyofu ataokolewa, bali mkaidi wa njia zake ataanguka mara. Amina. 19. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali aufuataye mambo ya upuuzi atapata umasikini wa kumtosha. Haleluya. Hapa nitashiriki ushuhuda mfupi. Jana nilikuwa naongea na wapendwa fulani huku, wakawa wananibariki kwamba huwa napenda kuambia watu wane uwezo wa kulima vibustani vidogo walime. Hata kama una kibalkoni kidogo, lima kwenye makopo, kwa makontainer, lima mboga, lima nyanya, lima chochote kile. Wakasema kuna mahali wamepata, mwenye shamba ana shamba kubwa, ni nchi za Ulaya huku. Anakubali, wanamlipa kiasi kidogo kwa mwaka, wanatumia lile eneo la kulima. Walikuwa wananitajia vitu walivyoota, walivyootesha, mbegu zingine wametoka nazo Afrika, zimekubali. Hili ni kitu kizuri tukilifuatilia kina mama, litatusaidia. Ukiingia kwenye ma YouTube huko, utajifunza njia ya kutumia vyakula unavyopika nyumbani. Yaani ukikata kile ambacho unaenda kukitupa, kinachotoa mzizi, unakiweka kwenye maji, kinatoa mzizi, unakipanda. Unakuta inakupunguzia hata kwenye bajeti za mboga, na pia unafundisha watoto wako pia. Ni kitu kizuri kuwafundisha watoto wetu. Wengi wa nchi za Ulaya tulijifunza wakati wa corona, kiukweli masupermarket yalikauka chakula. Sasa kama tujajifunza kwa hilo, Mungu atusaidie. Ni eneo ambalo tunatakiwa tujirekebishe tu. Mungu atupe neema. Haleluya. 20, taendelea nimalizie. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa. Kupendelea watu si kwema, wala mtu kuasi kwa ajili ya kipande cha mkate. 22. Mwenye husuda afanya haraka kuwa tajiri, wala haufikirii uhitaji utakaomjilia. 23. Amkemeaye mwenzie hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amina. Hapa anasema ni vyema kumwambia mtu ukweli kama anakosea kuliko kumwambia uongo kwamba uko sawa, unamsifu kwa unafiki na anaangamia. Haleluya. Hapo kuna hukumu mbele za Bwana. 24. Aibaye mali ya babaye au mamaye na kusema si kosa, Mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu. Tuombe sana watoto wetu wasiwe katika kundi hili. Tunajifunza jinsi ya kutumia Mithali na Zaburi katika maombi. Kila mstari hapo unaweza ukautumia kwa maombi yako wewe na watoto wako, na wakawafundisha watoto wako kutumia hiyo pia. Mstari wa 25, mwenye nafsi ya kutamani huchochea fitina, bali amtumainie Bwana atawandishwa. 26, mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa. 27, mwenye kuwagawia masikini hata hitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Na wa mwisho wa 28, wasio haki wainukapo wanadamu hujificha, bali waangamiapo wenye haki huongezeka. Haleluya. Bwana Yesu atupe neema. Tulikuwa tunajifunza jinsi ambavyo ninaamini Roho wa Mungu alikuwa ananifunulia jinsi ambavyo nitawashirikisha wamama wenzangu, wazazi wenzangu, vijana wetu, mabinti zetu, watoto wetu, jinsi ya kuwa na tabia ya kusoma Biblia, tukatumia tarehe na kuhakikisha labda leo tarehe 28 nimesoma Zaburi 28 na Mithali 28, halafu tunaongezea tena maandiko mengine Agano Jipya, sawa sana ratiba, kama una ratiba unaifuata au kama kuna somo unalifuata. Uwe katika wale ambao Yesu siku ya mwisho atasema anakufahamu kwa sababu una neno lake ndani yako. Na vita ya kusoma neno ni ya ukweli. Ni watu wachache sana ninawafahamu hawana vita ya kusoma neno. Kusoma neno kunapigwa vita sana, kwa sababu shetani anajua yule atakayejaa neno la Mungu ndio atakayeshinda majaribu, ndio atakayehesabiwa katika kundi la wale wanaotambulikana na Bwana, ndio ambaye unyakuo ukitokea sekunde yoyote anakutwa ana neno la Mungu limejaa ndani yake la kutosha. Hapo nimetoa tu mfano kwa kuanzia. Ukiwa na neema ya kusoma, kuna mwingine ana neema anasoma chapter 5 5, 5 Agano la Kale, 5 Agano Jipya au zaidi. Kuna mwingine tena, siri moja iko hivi, ukianza kusoma uko katika utulivu, unaona raha tu, unataka uendelee kusoma. Kina mama wengine wengi wetu inabidi tuamke kabla wengine hawajaamka. Ukiangalia niseme kujitoa gharama tunayoitumia kupata muda na Bwana siku hadi siku, sisi na yeye peke yetu, hulinganishi na mateso Bwana Yesu aliyopitia ili atuokoe. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni kigumu na hakiwezekani. Ina maana kama asubuhi hujapata nafasi, basi tafuta muda mchana, watoto hawajarudi shule, tafuta muda usiku, wamekwisha kulala, tafuta muda na Bwana siku nzima, naye utaona matokeo yake, na Bwana Yesu atatujibu maombi moja baada ya lingine, atatusaidia kwenye hii safari. Kama nilivyosema awali, kwa wale ambao hawakuwepo kwenye somo mwanzoni, kila mmoja wetu anasubiri vitu viwili hapa duniani. Aidha unyakuo utokee sekunde yoyote, au Mungu aseme muda wako duniani umefika, ni hapo. Kiukweli watu wanaondoka duniani haraka na ghafla mno, mtu ambaye hatakutegemea. Inabidi tuwe katika hali ya utakaso, tuwe katika hali ya kuwa karibu na Yesu, tuwe katika hali ya toba, tuwe katika hali ya maombi muda wote na siku zote katika kila tunachokifanya. Bwana Yesu awabariki, na tunaweza tukaendelea na maombi yetu ya siku ya leo. Amina.